Yesu asifiwe na tuombe. Mungu wa rehema, mfalme wa ajabu, wastahili, hakuna aliye kama wewe. Tunakushukuru Mungu wetu ni kwa sababu ya kutupenda, ni kwa sababu wewe Yesu unatujua. Wewe ndio Mungu wa ukweli, wewe ndio Mungu mtakatifu, wewe ndio baba yetu wa mbinguni, hakuna mwingine kama wewe baba yangu. Tuko mbele zako Yesu, tukikuinua na tukikutukuza Baba, na tukiomba Baba uwe pamoja na sisi kupitia neno lako Yesu, neno lako lituongoze, Roho wako Mtakatifu Baba awe ndio madhabahu yetu Yesu. Ni asanti Baba. Nakaribisha yeyote yule Baba anasikiliza neno lako, anatazama neno lako Yesu, kupitia neno lako Baba utuongoze na uwe mwalimu wetu, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tukaamini, amen. Karibu sana kwa neno la Mungu, na neno ndio muhimu sana, maana kukiwa na neno kuna mwongozo wa Roho Mtakatifu, maana neno ndio linatufundisha katika lengo la Roho Mtakatifu, na neno ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na Waibrania inasema ya kwamba pale 13, chapter 13 verse 10 inasema ya kwamba Yesu ndiye madhabahu yetu. Praise the living God. Wakati utakubali ya kwamba kutafuta huyu Yesu, yeye anakuwa ndio madhabahu ya roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema ya kwamba tunakubali kujenga madhabahu ndani ya roho zetu. Kujenga madhabahu ndani ya roho zetu ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Neno linasema madhabahu ambalo wale wahudumiao hema hawana haki ya kula. Hilo ndio Yesu neno ambalo anatufundisha. Madhabahu ambayo ile inaabudiwa Roho Mtakatifu haina mashindano, haina kula yeyote, haina hata majivuno. Madhabahu hayo ni ya Yesu, na madhabahu hayo ni ya Bwana Yesu, na madhabahu hayo ni madhabahu ambayo Yesu tunakubali akae ndani yetu, ajenge madhabahu ndani yetu, ndio aweze kutuongoza. Maana wakati utaongozwa na madhabahu ya Mungu, hauna mapishano yoyote, hauna majivuno yoyote, hauna kukasirika, hauna kutendea mwingine mabaya, hata kama upendi mtu. Roho akijenga, yaani Roho Mtakatifu, madhabahu haya ya Yesu Kristo yakiwa ndani yako, kuna utamu ingine inaingianga ya Yesu. Maana amejenga madhabahu ambayo ni ya upendo, upendo ule utakuongoza katika njia zote za Mungu. Praise the living God. Usaiona mtu alianza Januari, kuna jambo aliambia Mungu. Akamwambia Mungu, ninataka ujenge madhabahu ndani yangu. Huyu mtu unapoanza na Mungu pale, hata saa hii, hata Februari, hata dakika yote, sekondi yote, maana ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakaanga kwa wale wamwaminie Mungu, watu ambaye wanatoba ya kwamba Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Unakubali kuwa rafiki wa Yesu. Unaunganishwa na Roho Mtakatifu. Unakuwa kiumbe kipya.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa kiumbe kipya, haukai kama watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Maana umetoka katika dunia ukakaa katika ulimwengu wa kiroho. Praise the living God. Na hapo ndio madhabahu ya Yesu inakaa. Praise the living God. Wale wanaitanishwa na Mungu hata hawana kujilipishia, hawana kuombea watu, yaani kuombea wenzao mabaya. Ndio neno linasema mafundisho Yesu akifundisha anasema ya kwamba Yesu ndio madhabahu, si nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Si shamba, si magari. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio si mfano wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni Kristo mwenyewe ndio madhabahu. Mwenzangu, ukikubali kupelekana na huyu Mungu ajenge madhabahu ndani yako, hakika itakuwa tu unaenda kama una flow like Jesus, vile aliflow. Yesu alikuwa anatembea akijua ya kwamba anayemuongoza ako na nguvu kuliko nguvu zote, na ndiye baba wa mbinguni, baba yetu, ndio baba wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na neno linasema ya kwamba kuongozwa na Roho Mtakatifu inatokea tukisoma katika Warumi 8 pale 14, chapter 8 14, wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, au ndio wana wa Mungu. Watu wajuae Mungu. Roho Mtakatifu si mtu wa vita, si wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaminifu na ni Bwana msaidishi wa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, Bwana Yesu asifiwe, au huyu Mungu ni wa upendo na ni Mungu si wa majivuno, wala si Mungu wa vita, wala si Mungu wa wivu, ni Mungu mtulivu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali popote unaweza kuwa unanitazama, amini kwamba kuna yule aliyekuja ni kwa sababu ya sisi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja ni kwa sababu ya sisi tumfuate na tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukifuata neno ambalo liko katika Romans, Warumi 8 chapter 8 verses 14, neno linasema ya kwamba wanaoongozwa na Roho Mtakatifu na Roho wa Mungu, au ndio wana wa Mungu. Wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu, au ndio wana wa Mungu. Wana wa Mungu, watoto wa Mungu wanakubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tukubali kila mtu mahali popote ulipo, Roho Mtakatifu akikuongoza, neno la Mungu linasema ya kwamba itakuwa kitu cha dhamana sana kujuana na huyu Mungu na kuongozwa na huyu Mungu. Praise the living God. Kumtazama Yesu si nini? Si kufosiwa. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania pale chapter 12 verses 2, kumtazama Mungu haina sheria hata kidogo. Ukimtazama Mungu anakuondolea vituko vyote, laana, masharti yote ya vitu ambayo havipendezi Mungu. Na akikuondolea hayo yote, fitina, mapigano, anakuletea, anarudi anakuletea nini? Anarudi anakuletea nini? Analeta imani, nehema na upendo. Unakuwa roho yako iko na imani sana. Rehema inaingia ndani yako, maana Mungu ni wa imani, rehema Na ana upendo wa ajabu. Praise the living God. Na hiyo yote ikiwa ndani yako ina nini? Ndio inaleta katika toba. Amen. Hiyo ndio toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na iko katika kitabu cha Matendo ya Mitume pale chapter 3 verses 19. Hii ndio toba ya ukweli, kubadilika, kubadilishwa si kufosiwa ama kulazimishwa, ni kumrudia Yesu. Hii ndio toba ya ukweli, ya kwamba mimi sitaki kukaa kama jana, sitaki kukaa kama mwaka huu, sitaki kukaa kama yesterday, sitaki kukaa kama this day, sitaki kukaa kama vile niliona pale. Ninataka kubadilishwa niwe kiumbe kipya. Mwenzangu, wakati utabadilishwa na Yesu, utaona makuu sana. Maana wakati utakubali kubadilishwa na Yesu, utapelekana na yeye kila siku, kila saa. Unajua, ukitazama Yesu, tabia zake ilikuwanga nini? Upendo. Na siku ya leo akitubadilisha, akikubadilisha, anajaza upendo ndani yako, rehema na nini? Na nini? Na ushirikiano wake wa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ushirikiano wako ukiingia hapo, imani ya Mungu inakuongozwa. Bwana Yesu inakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika maisha yetu ya kufuatana na Yesu Kristo inatoka katika Luka 9:23. Kila siku kwa kutii, kila siku upendo, kila siku kutii na upendo. Maana ukitii, neno la Mungu linasema penda mwenzako vile unajipenda. Ukiweza kupenda, ukiwa na upendo ndani yako, hata Mungu utampenda vizuri sana, na neno la Mungu utaweza kulipenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninapo sema hii neno, maana Yesu ukiangalia aliongozwa na imani kubwa sana. Na imani hii ilipelekana na nini? Na neema. Maana alikuwa na neema kubwa sana. Hata kama sijafika mahali pale nimetumwa na baba yangu, upendo ambayo iko ndani yake Yesu Kristo ina nini? Yani itafanya afike katika njia ambazo aliongozwa na Mungu. Na ni njia za upendo, neema na nini? Na imani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakuwa unamwambia Mungu kila wakati, nataka upendo wako, nataka imani yako, nataka neema yako iniongoze, hautashindwa. Hata siku ya leo usikubali ya kwamba kwa sababu ya kwamba Yesu hakusema ya kwamba itakuwa ni siku ya Januari peke yake ama ni ya leo peke yake. Alituambia kwamba ametuachia upendo, amani na neema ikae ndani yetu. Wakati utaongozwa na Mungu, neema ikiwa ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, utaweza kuendanisha na Mungu vizuri. Kwa hivyo katika kumpenda Mungu ni vyema kuacha mambo yote ya dunia, ndio unatazama Yesu, unamtazama, unakubali kupelekana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu ni wa upendo sana, amebeba kila kitu unaweza kuwa unataka. Usiogope dunia, usiogope watu watakuambia aje, usiogope mipango ile imepangwa, wadha ni mzuri ama mbaya.
Kwa sababu Mungu ni rehema, Mungu ni neema, Mungu ndiye akona jambo la dhamana sana katika maisha yetu. Na kukubali kuongozwa na kupelekana na Mungu lina kibali kubwa sana, lina zawadi sana. Maana wale wote wanampenda Mungu, Mungu hawaachilii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hilo ndio neno ambalo ningetaka tujifundishe siku ya leo, na ndio nimeleta, maana ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni la milele na milele, leo hata milele, halitazimika. Maana neno linasema ya kwamba neno ndio Mungu na Mungu ndio neno, na Mungu alianza na neno lake, na neno lilikuwa Mungu, na neno ndio, and the word was with God, and the word was God. Kwa hivyo hii neno hatulioni kama si neno linavaa, ni neno linavaa sana. Neno ndio chakula letu la watu wale wanampenda Mungu, wale those who walk with the word of God, those who walk with the Holy Spirit of God. Maana wakati tuko katika dunia hii, tukichagua Mungu, mwongozo wake utakuwa rahisi sana kwetu. Maana utaweza kujua hii haivai, hii inavaa. Na kule unaenda ni Mungu anakuwa mwongozo, maana ako ndani ya wale wanampenda, wale wanatii, wale wanapelekana na wao, wanapelekana na Yesu Kristo. Na ndio wakati utakubali kuongozwa na Yesu, ukweli sitakudanganya, neno linasema kwamba Roho Mtakatifu atakuwa na kuongoza kila wakati. Kwa hivyo ukiongozwa na Roho, ukikubali Mungu, Roho Mtakatifu awe ndani yako, na ni kukubali Mungu kabisa katika toba, tunafuata neno la Mungu, tunaongozwa na Yesu Kristo, hakuna jambo lolote litakuwa la nini la kutushida, maana Roho Mtakatifu ako ndani yetu. Ni vizuri tukubali kufundishwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikiliza, Mungu akubariki. Neno la Mungu liwe pamoja na wewe. Subscribe pahali ulipo, neno hili liendelee, injili ya Mungu iendelee. Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba na tukaamini. Amen.